Uma khuluma ngaso. Woza lawe.
So kama una watch movies za Tyler Perry pamoja na movies za mablack Americans za South Africa ambazo zimetengenezwa maalum kutarget the blacks, the Africans, then uko kwenye shida kubwa zaidi. Now as we speak right now, kuna movies nyingi ambazo zimetengenezwa na zikadesigniwa mostly kuweza kufanya the blacks waweze kubow kwenye madhabahu mengine tofauti, kwa sababu for the longest time the blacks wamekataa kubow kwa mambo ambayo shetani ametumia the whites kuweza kuleta. The whites wengi wamekubaliana na mambo mengi sana, lakini ikikuja Africa wengi walikataa. Lakini kupitia hizi movie wengi wa watu wameanza kubow. Okay? So movie ikitoka tu hivi unapata Wakristo wengi wamekimbia kusearch, wamekimbia kuwatch, wanaambiana nini nini bila wao kujua, pole pole wanaanza kubow to the system ambao wana pelekwa pole pole kuweza kubow. Now, leo wacha tuzungumzie mambo ambayo inawangojea Wakristo ambao bado wana watch movies za Tyler Perry na movies za Blacks ambazo zimedesigniwa kuweza kuhakikisha wameweza kubow. Ya kwanza, Wakristo wengi wameanza kuchange mind kuhusu mambo na LGBTQ pamoja na lesbianism. Okay? Now the more time inaenda, the more Wakristo wanazidi kuongezeka ambao wanaingia into LGBTQ na kadhalika. Tena ukiangalia the ratio ama percentage ya Wakristo ambao watoto wao wanazidi kuingia kwenye hizi madhabahu ni kubwa kabisa. Na ukifuatilia the reason kubwa ambayo imefanya wakaweza kuingia pale ni movies ambazo wana watch. Kwa sababu the book of Matthew chapter 6 verse 22 inasema the lamp of the body is the eye. Na chochote ambao unapatia macho yako inakaa mwili yako. So hizi movie nyingi unapatanga mostly wana target watu kuhusu mambo na LGBTQ because wanajua Africans walikataa kubow. Lakini the more wana watch hizi movie ambazo zimeintroduciwa na mambo na LGBTQ pale ndani, the more mwili yako inaanza kuwa na interest kwenda kwa hiyo LGBTQ. Now sasa as we speak, the level of Christians ambao wameturn kisiri chini ya maji wameingia into LGBTQ ni wengi zaidi, lakini wanashindwa kukuja kuweza kuongea. Now hizo movies nyingi uwanga ni target kwenda kwa Wakristo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, watu wengi ambao wana watch hizi movie ndoa zao ziko hatarini, kwa sababu hizi movies especially Sisters, especially hizi mambo na hizi movies za Tyler Perry tu, tuseme tu zote zimedesigniwa kuweza kumfanya Mkristo asiamini kwenye ndoa. Na tunajua biblically Mwenyezi Mungu aliumba mwanaume na mwanamke ili wakuje pamoja, waishi pamoja kwenye ndoa. So hizi movies zimekuja zikatoa values za marriage. So zimetengenezwa nyingi kuempower wanawake kwamba they can do it on their own without a man na kadhalika. So wanawake wengi sasa hivi ambao wanawatch hizi movie wanaona ni kana kwamba mimi nikipata kazi I just need a man anipatie ujauzito then I can take care of my child because I am employed na kadhalika. Na hiyo ndio agenda ambayo inaendelea kwa society as we speak right now. Now wanadada wengi ambao wanawatch hizi movie in short wamekataa kukaa submissive to their husbands because hizi movies zimetoa hiyo mambo ya kuwa submissive na ikaenda kuwaekea ile kiburi kwamba wao wanaweza kuwa kivia, wanaweza jisimamia na kadhalika. So kama una watch hizi movies za Tyler Perry, kuna uwezekano kama uko kwa ndoa, ndoa yako iwe taabani zaidi, na kama haujaingia kwenye ndoa, kuna uwezekano interest ya kuingia kwenye ndoa iweze kupotea na kadhalika. Ya pili, hizi movie zina introduce mtu kwa pornography. Movie nyingi ambazo zinawatchiwa sasa hivi za Tyler Perry na The Blacks zimetargetiwa zaidi na mambo na pornography. Hata the level of pornography ambayo imeintroduciwa kwenye hizi movie iko higher sana kushinda ambayo mtu yote amaiona. So lengo kubwa ni wao kuintroduce system ya pornography kwa wa Africa specifically, ili wao wazidi kuingia zaidi na waanze kuperform, because sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii utagundua kwamba wanadada wengi as we speak right now wana dance uchi TikTok live, wanaenda Facebook wakidance ile view once, hawavai chupi za ndani. Kwa sababu gani? Waliintroduciwa kupitia movie. Polepole ikamuingia mwanadada fulani, polepole akaona kwamba nikienda ku dance live ndatumia magift na nitaunda pesa in a very easy way. So hizi movie ndio wanga zina introduce watoto before waanze kuperform hizo vitu live. Now sasa hivi as we speak, hizi movies nyingi ziko na target kubwa zaidi kwenda kwa Wakristo wengi zaidi. So kama wewe ni Mkristo na unatazama hizi movie, then you are in a very big trouble. So another thing ni inaleta conflict between Christian teachings.
Kuna value nyingi ambazo hizi movies zinaleta kama kutomwamini Mungu. Movies nyingi unapata wengi wanajiita ma-atheist. So the more una watch movies za ma-atheist, the more interest ya kuwa atheist inakuingia, na the more unaanza kufight the teachings of the scripture. Pole pole unakuja unajipata wewe tena au bow to the teachings of the Bible, bali una bow to the teachings of the movies, because hizo movies zimedesigniwa kukuteach na kuchange how you view things na kadhalika. So hizi movies pia zina introduce watu into sexual immorality, kwa sababu ukisha watch pornography zaidi, ukisha kubaliana na kucheat kwa ndoa, because movies nyingi kama hizi uwanga zinafunza watu kucheat kwa ndoa. So ukipata mtu ameshaanza kucheat kwa ndoa, unapata pole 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 ameanza kulala na kila mtu, ameanza kulala na kila mtu, na sexual immorality ikapata nafasi na ikaanza kumanifest kwa maisha ya Mkristo. Sasa hivi ukiangalia ndoa nyingi, Wakristo wengi wana cheat. Wana cheat ni venye wengi hawajapatikana, wachache ndio wameweza kupatikana. Unapata mpaka kwa madhabahu pale mtu ana chat na side chick wake, hiyo ni pastor na kadhalika, ama mtu ana watch pornography kwa madhabahu. Na hizi movie zimedesigniwa kuhakikisha kwamba Mkristo ameweza kuseparate na Mungu, haijadesigniwa ili iweze kumleta Mkristo karibu na Mwenyezi Mungu. Okay? So kama ni Mkristo ambao unanitazama, ensure kwamba ume watch movies ambazo zita increase your teachings ama your power in God, because hizi movie zimedesigniwa zaidi kuweza kukill your power. Okay? So unaona hizi movies zimeletwa ili iweze kufanya mke asikubali kuoleka ama kijana asikubali kuoa, akubali kuishi yeye mwenyewe. Na Biblia tunajua kwamba Genesis chapter 2 verse 24 inasema a man shall leave his father and mother and to be united with his wife. So hii movie inahakikisha kwamba haujaenda kwa ndoa yako, kwa sababu inajaribu kutoa ile value ya marriage ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuweka pale, na hiyo ndio shetani anataka, because shetani anatakanga kila kitu ambayo Mwenyezi Mungu, instruction ya Mungu alitupatia aifanye, tuifanye opposite, because the more tunaifanya opposite, the more Mwenyezi Mungu anakasirika. Sasa hivi be very keen, what are you watching? Be very keen chenye una watch as a Christian, because kuna uwezekano ujipate we ni LGBTQ member, umeanza kupenda wanaume wenzako ama wanadada wenzako. Okay? Kuna uwezekano ujipate we pia unaenda kufanyiwa surgery ati ugeuze viungo vyako vya mwili, because ina increase sana sana wanadada kuenda kufanya kuongezewa shape, kuenda kufanya nini, kugeuzwa. Mwanadada anataka ageuzwe awe mwanaume, awekewe sehemu ya mwanamume, au mwanamke anataka aende ageuzwe. Tumeona watu wengi wamegeuzwa wakawa wanadada na kadhalika. So hiyo ndio agenda ambayo shetani yako nayo sasa hivi. So be very alert when you're watching these movies, because they have been designed to corrupt your mind, to corrupt your heart and separate you from your creator. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu hizi movie? Hebu nielezee kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka HEMA MOJA TZ. Be blessed.